Karibuni watazamaji wetu, karibuni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, karibuni wasikilizaji wetu. Ni matumaini yetu kwamba mnaendelea kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Pia ni matumaini yetu kwamba mko salama, mko katika hali nzuri popote mlipo. Kwanza kabisa tunataka kutoa shukurani zetu za dhati kutoka nyoyoni zetu, kwa sababu wiki ambazo zimepita tumeweza kupata subscribers wengi, tumepata wasikilizaji ambao wamejisajili katika hii chaneli yetu. Basi kuwa mmoja wa wasikilizaji wetu, huhitaji kulipa kitu chochote, unahitaji tu kubonyeza subscribe button iko hapo chini, na utaweza kututia motisha ili kuweza kuendelea kutengeneza video kama hizi. Iwapo wewe ni mpya hapa, ni wakati wako wa kwanza kutazama hii video yetu ama kutazama video katika hii chaneli yetu, basi tunakuuliza ujisajili ama usubscribe hapo chini, ili wakati ambapo tunatoa video kama hii ya mafunzo ya Kiswahili, basi utaweza kupokea na kuweza kutazama. Pia tunataka kuwauliza watazamaji wetu, wakati ambapo unatazama hizi video zetu, iwapo ni nzuri, tuandikie hapo chini kwa comments. Andika hapo chini iwapo imekupendeza, andika hapo chini. Iwapo hukupendezwa na video yetu, basi andika hapo chini na utuambie ni kwa nini, ili tukaweze kurekebisha. Kumbuka mtu ambaye ama ukipata yeyote yule hataki kusikiliza na wengine, basi yeye atasoma. Mtu ambaye anasikiza wengine ndiye anaweza kusoma. Basi hivi leo tunachambua tamthilia ya Kigogo, mojawapo ya vitabu teule ambavyo wanafunzi wanafaa kufanya katika mtihani wa mwisho wakati ambapo wanafanya masomo ya shule ya upili. Utapata tamthilia pale. Wakati huu mnafanya tamthilia ya Kigogo. Basi tutaangalia onyesho la kwanza, tendo la kwanza, mwanzo kabisa wa kitabu ama tamthilia. Ningetaka kwanza kabisa kabla ya kuchambua ujue mambo manne muhimu ambayo yatakuongoza katika kusoma kile kitabu. Katika hili tendo la kwanza, mwandishi anafanya mambo manne. Kitu cha kwanza, anaanzisha mgogoro. Anaanzisha mgogoro, na utapata pale ambapo mgogoro umeanzishwa baina ya mrengo ambao unamuunga mkono Manjoka. Manjoka ni kiongozi wa pale Sagamoyo, na ule mrengo wa pili ambao unaunga mkono mabadiliko ama wanataka kubadilisha uongozi. Kwa hivyo mwandishi, kitu cha kwanza ameanzisha mgogoro. Kitu cha pili, amejenga msingi wa hadithi yake. Kumbuka tamthilia ni hadithi, lakini sasa hadithi hii imeundwa katika mazungumzo baina ya wahusika na matendo yao. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, mwandishi amejenga msingi wa maudhui na dhamira yake. Amejenga maudhui, ameanza kujenga maudhui na dhamira. Na kitu cha nne ambacho mwandishi amefanya katika tendo la kwanza ni kujenga wahusika Na uhusiano wao. Kwa hivyo bila tendo la kwanza, basi hapawezi kuwa na tendo la pili. Basi tunapoendelea kuchambua ile tendo la kwanza, ni kwamba tendo hili linatendeka katika eneo la chapa kazi, soko la chapa kazi. Palikuwa na karakana pale. Katika ile karakana palikuwa na mafundi watatu. Palikuwa na mafundi watatu, mmoja alikuwa anaitwa Sudi, mwingine alikuwa anaitwa Kombe na watatu alikuwa anaitwa Boza. Sudi alikuwa mumewe Ashua, na hawa wawili yaani Sudi na Ashua walikuwa na watoto wawili. Hawa watoto utapata kutangamana nao katika matendo hayo mengine yanayofuata. Mtoto wa kwanza anaitwa Pili na huyo mwingine anaitwa Pendro. Kombe alikuwa ni nduguye Siti, na utapata kwamba Siti alikuwa rafiki ya Tunu na Sudi. Huyo muhusika watatu anaitwa Boza, naye Boza ni mumewe Mama Pima. Mama Pima jina lake lingine anaitwa Asija. Tunapoendelea kuchambua lile tendo, utapata kwamba Ashua anafika katika lile karakana kuwaletea chai, na utapata kwamba mazingira ya pale sokoni yalikuwa yamechafuka ama palikuwa na uvundo na uchafu katika lile eneo la sokoni, kumaanisha kwamba kuna mtu ambaye amelegea katika kazi yake, uongozi umelegea katika kusafisha ama kunadhifisha mazingira ya pale sokoni. Na kupitia mazungumzo yake Ashua na Kombe, utapata kwamba kodi ambayo wanalipa ni kodi ya juu sana, ingawaje viongozi nao ama uongozi wake Majoka hauchukui jukumu la kunadhifisha pale mazingira ya sokoni. Basi tunapoendelea kuchambua utapata kwamba Sudi alikuwa na redio pale, redio ambayo ilikuwa inaimba wimbo wa uhuru kwa mfululizo, na wakati mwingine mjumbe aliweza kuongea katika tangazo lake, aliwafahamisha wananchi ama wanasagamoyo kwamba patakuwa na sherehe za kusherehekea uhuru, kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Kwa hivyo aliwaambia wananchi ama aliwasihi wananchi kusherehekea wale viongozi ambao walijitolea katika kupata uhuru. Baadhi ya wale ambao aliambia washerehekee ni kama vile Mzee Marara. Mzee Marara. Pia sauti ya Majoka ilisikika katika ujumbe wake akiwasihi wananchi pia wajiunge katika kusherehekea viongozi ambao walijitolea, katika kupata ukombozi wa Sagamoyo. Wazo kuu katika tendo hili ni kwamba viongozi ambao wanasherehekewa ama wale ambao wanafaa kusherehekewa kwa sababu ya kufanya matendo mazuri sio wale ambao wanasherehekewa. Wanaosherehekewa hawakufanya kitu chochote, na wale ambao wamefanya kitu hawasherehekewi. Pia kuna watu ambao wanaunga mkono uongozi wa Majoka kwa sababu wanapata kitu. Kwa mfano utapata Mama Asija ama Mama Pima ambaye ni mke wa Boza anapata kandarasi ya kuoka keki. Ndio sababu utapata mumewe anasifu ule uongozi wa Majoka. Anapata kitu kutokana na uongozi. Amefumbwa macho, hawezi akaona mabaya yale ambayo uongozi unafanya. Ndio maana utapata yule mama amepewa kandarasi ya kuoka keki kwa kuwa anamuunga mkono Majoka. Uongozi ambao hautekelezi wajibu wake, unatafuta watu wachache ambao utawapatia vitu vidogo ili waweze kuwasifu. Kwa wakati huu tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Tunakuomba kwamba ubonyeze kidude kimeandikwa subscribe ili kuunga channel hii mkono.